E bwana, mambo vipi? Natumai ujambo. Kukiwa kuna chochote kipya ni lazima tuje kwenu. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi. Ikiwa bado hujasubscribe, ningekuomba usubscribe, ucomment, ushare pamoja na kulike. Ukifanya hivyo unakuwa unatusapoti kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli walio wengi hatuna access kwenye taarifa za habari. Walio wengi ni wavivu sana kufuatilia kinachoendelea katika dunia. Walio wengi tunazo simu, hata TV nyumbani, lakini muda wa kutumia hivyo vitu au vifaa hatuna. Na hata kama tunaweza kuwa na muda, lakini wengine hatujui jinsi ya kupata hizo taarifa. Taarifa ya leo inahusiana na wageni ama wakimbizi ambao wanapatikana nchini Marekani. Kuna video ambayo nilifanya hapo nyuma kama siku tatu zilizopita, niliongelea kamata kamata ambayo ipo sasa hivi. Ni kwamba kulikuwa kidogo kuna maamuzi ambayo yalikuwa yanasubiriwa. Mahakama ilikuwa imetoa muda fulani ambao wangeweza kutoa maamuzi, na pia ni kwamba baada ya mahakama kupewa agizo la kusema kwamba wakae chini na watoe maamuzi, ni kwamba dalili inavyoonekana ni kwamba uwe una vitambulisho, uwe unavyo vitambulisho, unaweza ukakamatwa na ukarudi nchini ulikotoka, kwa sababu zipo kesi ambazo tumezishuhudia na ambazo tunaweza kuzitoa kama mifano. Kuna familia ambayo imerudishwa nyumbani kwao, na hiyo familia kulingana na taarifa wanasema wameishi hapa nchini kama miaka 30. Ina maana huyo anaweza akawa raia, na hata kama yeye sio raia, basi wale watoto aliowazaa watakuwa ni wa Marekani. Lakini hiyo familia tumesikia imerudishwa nyumbani, hatujui kwa sababu gani. Nataka nielezee huu mkasa ni kwa sababu ya wewe unayenisikia, ambaye unajua wewe ni mgeni hapa Marekani. Wanaorudishwa nyumbani sio wa Marekani, maana Marekani hapa ndo kwao. Lakini wale wanaorudishwa nyumbani au wanaweza kurudishwa nyumbani ni wale ambao waliomba uraia, wale ambao wana vitambulisho vya makazi ya kudumu, ina maana green card, na wale ambao bado wako mbioni kuomba vitambulisho tofauti tofauti. Sasa basi, madhumuni ya kufanya video hii ni kukuweka sawa, ni kukufanya ujipange vizuri, kwa sababu kamata kamata iko serious. Taarifa tulizo nazo ni kwamba kuna baadhi, na rekodi hii video nikiwa Nashville, Tennessee. Kuna taarifa ambazo tunasikia kwamba ziko kwenye state nyingine au state zingine, na hizo taarifa tunaziona kwamba ziko mbali sana. Lakini sasa hivi kulingana na taarifa tulizo nazo, inawezekana hapa ulipo Nashville pia kuna watu ambao wanatafuta wageni wenye kesi mbalimbali ambao wanatakiwa kuwa deported. Na asifanye video hii ili nikupe pressure. Malengo ya kufanya video hii ni kukuweka uwe tayari kwamba wewe ambaye uko hapa nchini Marekani, na kuomba tafadhali, kila unapoenda sokoni, kila unapoenda sijui shuleni, kila unapoenda kazini, usisahau vitambulisho vyako. Walau uwe na green card ama uwe na ID, kwa sababu kesi ambazo tunazo, kesi ambazo tumezisikia, kuna watu ambao walikamatwa wapo kihalali nchini, lakini wakakamatwa kwa sababu walikuwa wanatembea tembea hovyo, hawana vitambulisho. Kuna watu ambao wamezoea ile kwamba anachukua picha, anapiga picha ya kitambulisho chake, Alafu anakuwa anatembea na picha. Unajua kuna sehemu zingine ukionyesha kitambulisho chako kwenye picha hawakubali. Wanataka waone kitambulisho, wakiguse, uwape, wakague vitu fulani fulani kwenye kitambulisho, hakija expire au bado kinafanya kazi. Kwa hiyo madhumuni ya video hii, mimi sitaki kwenda mbali. Madhumuni ya video hii ni kukufanya wewe uwe na taarifa, ujue ni nini kinachoendelea kwa sasa hivi. Ikiwa ulikuwa unachukulia kawaida, ikiwa ulikuwa unaona kwamba mambo haya yanatendeka au yanafanyika kwenye state zingine, ujue hata hapo unapoishi kwamba hilo zoezi limeanza. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha popote unapopatikana, uende kufua nguo, uende sokoni ama store, uende airport, hususan sehemu za umma, ina maana sehemu zenye mikutano mikutano. Unaenda kazini, kwa sababu kuna kesi ambayo tunayo, kuna watu ambao wanatafutwa mpaka kazini. Wale jamaa wanakuja mpaka kazini wakijua kwamba kuna mteja wao ambao yuko pale. Wanawajia na wanaingia, wanafanya kile walichokijia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwazuia kukukamata popote pale wakikupata. Kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ni kitambulisho chako. Utaonyesha kwamba wewe unaishi kihalali na hauna kesi yoyote ambayo umeifanya, kwa hiyo bado una haki ya kuendelea kuishi nchini Marekani. Ni wewe kujipanga sawasawa, ni wewe kutuliza akili yako, ni wewe usiwe na pressure, ujiandae popote unapokwenda, tembea na kitambulisho. Hiyo ndiyo message. Share ujumbe huu kwa watu wengi, uwafikie watu wengi. Comment section iko pale kwa ajili yako uweze kutoa maoni yako. Lakini pia usisahau kusubscribe. Zaidi ya hapa sina la ziada, tutakutana katika video inayokuja.